Na mtazamaji, taasisi ya mafunzo maalum imeshirikiana na Baraza la Kitaifa la Watu Walio na Ulemavu kuwapa wadau katika sekta za umma na kibinafsi ujuzi wa kutumia lugha ya ishara. Mkurugenzi wa taasisi ya KISE, Norman Kiogora, alizindua mpango huo katika bewa la Nakuru la chuo kikuu cha Kenyatta. Mpango huo unanuiwa kuimarisha utoaji huduma kwa watu walio na ulemavu.
And this is a deliberate move by the government to make sure that we comply with the constitution, whereby every government office needs to have a sign language interpreter so that we can make services accessible.
Since we've been having the challenges in communicating with the people who have a challenge in hearing, and we've not been able to communicate properly. But with this training, I know and I believe that after this, we are able to communicate well, we are able to interact with them, and they also enjoy the services that is being enjoyed by the people who are normal, like us.